Walawi alitoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni na mwana wa Perethi, waliokuwa wana wa Ruben, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250. Watu wangapi? Wakuu wa mkutano, maana yake viongozi ngazi za juu, sawa? Waliokuwa wateule wa mkutano, high position, watu wenye sifa, wakainuka mbele za Musa, nao wakakusanyika kinyume na Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote mtakatifu kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Wanamsema Musa, yaani nyinyi mnajitukuza hapa, nyinyi ni akina nani hapa? Maana umejiona na sisi sasa we are big. Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, kisha kanena na Kora na mkutano wote wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni akina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakaye mkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Mstari wa 8, nimeruka pale. Musa akamwambia Kora, sikilizeni basi enyi wana wa Lawi, maana walikuwa ni wana wa Lawi, maana yake ni watoto wa makuhani. Watoto wa, ni kama kusema watoto walikuwa wameteuliwa, kumbe wao walikuwa ni watoto wa wachungaji hao. Je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wote wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana? Nasema hivi hamjui mpaka Mungu amewainua na kuwapeni hivyo vyeo, kama ingekuwa lugha ya sasa hivi, sawa? Na kusimama mbele za mkutano ili kuwatumikia, tena ya kuwa amewaleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Na je, mwataka na ukuhani pia? Mungu amewapa, amewainua hivyo, hata mnataka hata uchungaji tena? Umesikia hapo? Kwa sababu hii wewe na mkutano wote mmekusanyika kinyume cha Bwana, kama na hamkunikusanyia kinyume mimi. Na Haruni, je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Haya, mimi ni kiongozi juu. Sasa huyu aliye chini yangu, nikasema huyu kama la mchunguko aliye chini yangu, yeye ni nani mpaka naye mnamnung'unikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu na wana wa Eliabu, nao wakasema hatuji sisi. Wamegoma, hatuji. Kama nilivyoita siku moja watu walioasi kule Mnazi Mmoja, akasema hatuji sisi, nao wamesema hatuji sisi. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojaa maziwa na asali na kutua jangwani? Lakini pamoja na haya wajitukuza wewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojaa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kututoboa macho, kutoboa macho watu hawa? Hatuji. Umesikia? Hatuji. Wamegoma. Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, akakasirika sana, akamwambia Bwana, usikubali sadaka yao, mimi sikutwaa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele za Bwana kesho, wewe na wanao na Haruni, mkatwae kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana vyetezo 250. Wewe pia na Haruni na kila mmoja awe na chetezo chake. Basi wakavileta. Mstari wa 19. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania. Utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni kumwambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Nao walipopomoka kifudifudi wakasema, E Bwana Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, Mtu mmoja atafanya dhambi nawe utamkasirikia mkutano wote. Bwana akasema, akamwambia Musa, akamwambia nena na mkutano kuambia ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathan na Abiram. Jamani, natoka naenda mstari 28. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi zote hizi zote, kwa kuwa mimi sikufanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hao wakifa kifo cha siku zote, na kama watu wote wafaavyo, au kama wakipatiliza mapatilizo ya watu wote, basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua kwamba Bwana, mtatambua watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapa alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yake ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Watu wao wote waliokuwa nao wakashukiwa shimoni hali wa hai, na nchi kawafunika wakaangamia kutoka mle shimoni mkutanoni. Nao Waisraeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi. Kisha moto kutoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Watu 200 na ngapi waliofukiza? Jamani, Bwana asifiwe. Uasi ndani ya kanisa, labda ningesema neno uasi kimsingi ni dhambi. Ni dhambi inayotokana na kiburi, aidha cha kutaka kuwa juu, au mtu akafanya makosa, anapoadhibiwa anaona aibu, anakataa. Kwa hiyo anaamua kufanya maasi, kwamba sasa mimi naondoka kwa kiburi hiki. Na kuondoka kwake daima anashawishi watu wengine waambatane pamoja naye. Kwenye umri nilionao nimeyaona haya sana kwa macho yangu. Ninasoma Biblia, lakini katika utumishi wangu nimeona kabla sijawa mchungaji, nimeona nikiwa mchungaji. Wa chanzo cha maasi ni sehemu mbili tu. Aidha mtu kutafuta ukubwa. Anasema mzee wa kanisa moja anakaa pale Mazini karibu na kanisa tulipokuwepo pale. Yeye mara akazungumza na wanawake aliowaona mle kanisani kama wana visalafu salafu hivi. Akazungumza nao kwamba jamani, mimi ndio mchungaji hapa, tuondoke hapa, kuna kitu hapa. Sasa mchungaji ajui, waka organize, mwisho wa siku kanisa zima mchungaji ajue wameshajiandaa tayari, mchungaji wetu ni huyu. Mchungaji kabidi maji marefu, ikabidi akimbilie kwa askofu. Askofu, yani hapa sina namna hapa kanisani, mimi hapa sio mchungaji. Mchungaji yule askofu akaja akasema, wewe unafanya uasi gani? Kiroho wewe ni huyu ni babako. Umeokokea kwake, amekubatiza, amekuombea Roho Mtakatifu, unawezaje kuasi hivyo? Yule kwa kuona vile akakubali. Lakini kaa siku kadhaa wamerudi kanisani kama ametulia. Baadaye anaambiwa na mchungaji, hivi unafahamu kwamba kwenye kiwanja chako kule kuna kanisa linajengwa? Basi na habari. Kuna kanisa kule. Kuja kufuatilia kwamba anajenga yule na wamama kanisani wanajenga kule. Kwa Jumapili anakuja hapa kama geresha, lakini wanaendelea kujenga kule. Arara.
Umeona eh? Aha, ni maasi. Kwa hayo unajua wale ambao hawana wito, wale ambao hawana wito huwa daima wanategemea kukata makanisa. Mimi siamini mtu mwenye wito, kwa nini ukate kanisa? Kwa sababu unajijua nina wito. What's the problem? Hello? Sasa kwa uasi huwa unaanza na mtu mmoja. Hauanzi na watu 10. Unaanza na mtu mmoja, na daima mwanzaji anakuwa ni yule aliye na ushawishi. Hawaanzi watu hoi. Watu hoi huwa wanahamaga tu kimya kimya. Na daima uasi unaanzaga na watu wenye wito mara nyingi. Halo, wito, au kama ana wito basi ana nafasi fulani. Kama hana cheo ana pesa. Unajua mtu yoyote ambaye ana pesa hata kama sio kiongozi tayari ni kiongozi. Au unasemaje? Mtindo huo alianzisha Mkapa, akisafiri kwenda taifa lolote nje, alikuwa anachukua wafanyabiashara wakubwa anaenda nao. Sio mawaziri, sio nini, anasema twendeni ili huko muweze kupata exposure, yani mpate network kwa ajili ya biashara. Kwa mtu akisha kuwa na fedha automatically ni kiongozi. Nini? Ukiwa na fedha nyingi lazima utakuwa na watu wafanyakazi wengi chini yako. Na kama una wafanyakazi wengi, wewe ni kiongozi. Halo? Sasa kwa hiyo uasi kwenye kanisa, makanisa yoyote, kanisa la kiroho lolote, huwa roho hii inatafuta. Sasa sijafundisha somo hili miaka mingi nadhani, lakini vizuri watoto wangu kujua ili muwe na ufahamu. Kwa kuasi ni dhambi. Uasi ni dhambi ambayo shetani anaitumia ili kulivuruga kanisa kwa kiwango kikubwa. Ni dhambi ambayo inatumiwa na shetani ili kulivuruga kanisa kwa kiwango kikubwa. Naposema hivi kwa maana mtu ambaye ametenda dhambi, amezini, amejichafua yeye, anaanguka yeye, imeisha. Aliyetukana amejichafua yeye, imeisha. Lakini mwasi anachukua na wengine waingie kwenye dhambi ambayo haikuwa ya kwao. Na madhara yake ni mengi. Miongoni mwa dhambi, sababu ya dhambi ya uasi, watu hao hujikuta wameingia moja kwa moja kupigana na Mungu mwenyewe. Afanyaye dhambi ya uasi hujiingiza katika vita dhidi ya Mungu mwenyewe. Katika kile kitabu cha Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 5, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa watu ambao wanaasi, hiyo ni Warumi 13 mstari wa kwanza na pili. Watu ambao wanaasi bila wao kujua hujikuta wameingia kwenye vita kati yao na Mungu mwenyewe. Kwanza Mungu huwa hapendi, Mungu hapendi watu wake kuachana. Yaani kuachana Mungu hataki. Kuachana Mungu. Katika kitabu cha Malaki 2 mstari wa 16, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Mungu anapenda ambatano. Ndio maana hata ninyi wengine miasi mewasi mwingine uko kwenye ndoa. Kwenye ndoa pia kuna maasi mengi mpaka mengia hata kwa watu ambao wameokoka, mpaka wajitangulia maandiko, Unajua Biblia inasema hakuna maandiko haya, mnajifariji. Musiwe kama wanawake wale waimbaji walioharibikiwa, wanaanza kutunga Biblia ya kwao. Waache wasubiri huko. Alafu niwaonye kidogo. Afadhali mtu aliyetenda dhambi alafu anasema mimi nimetenda dhambi, alafu anajua nimetenda dhambi, kuliko mtu anasema ametenda dhambi alafu anaanza kuhubiri dhambi ile, kuitafutia maandiko ili ikubalike kama sio dhambi. Pale ameingia vita moja kwa moja na Mungu, maana anataka kutunga Biblia ya kwake. Halo? Huwa watu hao hata kuishi hawaishi. Halo? Kwa dhambi moja kubwa ya uasi inaingiza kwenye kushindana na kusudi la Mungu. Kwa sababu hiyo wanajikuta wameingia kupigana na Mungu mwenyewe. Je, mtu anamwaza Mapamba? Lakini Mapamba si Mapamba, wasijue kazi inayofanyika si ya Mapamba. Kama ingekuwa kazi yangu Mapamba, ningesema ni starehe sasa. Nishakuwa mtu mzima, kanisa lipo, ni starehe. Nisingejitesa kote huku. Hivi nafunga sana, namtafuta Mungu nini? Ni kwa sababu kazi najua ni ya Bwana. Kwa nitaendelea kufanya. Kustaafu kwangu ni pale Bwana atakaponitoa. Hello? Kwa nini? Kwa sababu maadamu nina nguvu nitahubiri. Kwa hiyo mtu anapokuja kuvuruga hanivurugi mimi. Lakini namba mbili, dhambi hiyo hupandikiza chuki zisizo na msingi kwa waumini bila wao kujua. Tumesoma walioanza walikuwa watatu. Alianza Kora, akamwambia Abiram, akamwambia Dathan. Alafu tena wakakusanya watu 200, 250. Kona wao 230, 253. Alafu waliopandikiza chuki, waliopandikiza tatizo bila wao kujua. Wanakuja kujua tayari ndio wamezikwa, hakuna tena toba. Halalo. Jamani, Bwana sasa. Kwa dhambi inapandikiza chuki hata kwa watu ambao hawakufikiri, Wakristo safi, wameokoka safi, lakini ukiambatana na muasi, adhabu ya muasi utaambatana nayo. Inapandikiza chuki. Ndio maana ukiona mtu ameharibika, usikubali kuchukua msalaba wa kwake. We kama yamempata mtu, yamempata yeye. Inasababisha anguko kwa Wakristo wengi na kwa wakati mmoja. Kimsingi hakuna uasi usiofuatana na anguko. Jamani, kama kuna dhambi uikimbie mbaya. Na arudia, sitaki dhambi yoyote, lakini dhambi ya uasi ninaona ni mbaya hata kuliko ya uaji. Yule amesema amemchinja kisu fulani, ninaona nyepesi kuliko ya uasi. Uasi inaleta chuki, inaangusha watu. Lakini niongezee tena hapo, nimesema watu wanaanguka wengi kwa wakati. Kumbuka kwenye pale tuliposoma kwenye Samueli, kwenye kitabu cha Hesabu, kumbuka Biblia inasema watu waliokuwa wamekufa walikufa watu wangapi? 200 kwa wakati mmoja wote. Manake Mungu dhambi zao zote, sorry, msamaha wao umefutwa na wakahukumiwa hapo hapo, hakuna toba, wanasubiri jehanamu mpaka leo kwa sababu ya mtu mmoja tu, Kora. Shida ya Watanzania walio wengi, sikizeni, wana falsafa tunasema asilimia isiyozidi 20 wanaishi kwa maamuzi yao wenyewe. Asilimia 80 ya Watanzania wanasema kwani wengi wako wapi? Wameenda kule, twende huko huko, bila kuuliza huko kuna kufa, huko kuna ukweli, huko kuna uongo. Sasa mimi nakufundisha Nataka uwe mtu ambao you go logically, unaenda kwa hoja. Halo? Ndio maana naambia kwamba hata ukiomba, kama mtu alikuwa anaomba akanena kwa lugha, ukiwa na akili anaposema amen, usiitikie ameni. Si kila lugha ni Roho Mtakatifu. Halo? Kwa sababu umesikia ameomba nini? Mtu anasema amen, anasema amen. Wewe vipi mjinga ni? Wataniona sio mnyenyekevu. Wewe sio mnyenyekevu, huo ni upumbavu. Halo? Ishi kwa akili. Na kibiblia, ili uwe Mkristo mzuri, kuna mahali pa kuishi kwa roho na kuna mahali pa kuishi kwa akili. Ukiondoa akili wewe ni mzimu. Labda niwape andiko, inawezekana wengine hamtanielewa hapa. Najua sisi tuko rohoni, sisi wa mwilini. Mwanangu, uangalie vizuri bwana. Wewe ukisema uko rohoni haimaanishi kwamba ndio unamjua Mungu sana. Labda nikuulize, kwani kichaa hayuko rohoni? Na kichaa yuko rohoni kuliko wewe. Sitani, kichaa yuko rohoni kuliko wewe. Kwa sababu kichaa hapa hapa anaweza kusema naona nyoka, naona nyoka, naona nyoka, naona nyoka. Wewe unaona nyoka? Anaposema naona nyoka ni kweli. Nyoka maana yake anaona mashetani. Nyoka ni simbo ya, ni nembo ya shetani. Halo halo. Kwa yuko rohoni. Kwa kusema tuko rohoni, uko kiroho gani? Utuambie, unaweza kuwa rohoni lakini kiroho chenyewe ni cha shetani. Halo halo. Halo halo. Halo halo. Au unapata pata? Haya. Naomba nisome mstari huu. Naomba nisome mstari huu. Mstari kitabu cha Marko sura 8, sura 7, Marko 8. Sorry, Marko 7 mstari 18. Akamwambia hivi, hata ninyi hamna akili? Hata ninyi hamna? Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, wakawa wanasema Bwana, sasa unaona wanakula, anakula hata bila kunawa. Unaona wanajisika. Anasema hivi, na ninyi hamna akili ninyi? Amuone kwamba mtu akila chakula kinaingia mdomoni kisha inaingia tumboni, tumboni inatoka chooni. Kwamba this is a hii ni biolojia. Hata nyinyi hamna akili. Aseme hamna rohoni, kwa sababu ni vitu vya nini? Vya kiakili tu, ni somo la biolojia kwamba mtu chakula kinaliwa kinaingia tumboni. Sasa unajisi unatoka wapi? Anasema unajisi unaozungumza unatoka kwenye mawazo, anawaambia hawa. Kwa kuna mahali ambapo tunahitaji akili. Yesu anataka kutofautisha hili darasa sio swala la rohoni nyie. Hii ni swala la akili tu ambazo mngekuwa mmeelewa hiyo. Jamani, Bwana sasa. Kwa inasababisha anguko kwa watu wengi ambao kwenye kitabu cha Hesabu tunaona watu 250 wote waliteketea. Lakini pia husababisha dhambi zingine kuingia kama uongo, uadui, fitina na kufurahia mabaya. Unajua unapokuwa umeasi, mtu anapokuwa umeasi kule ulikotoka, wakisema lile kanisa bwana sasa hivi nimepatikana na jaribu 1 2 3, utakuwa unasherekea. Maana wewe wakishuka wale watu ndio unafurahia, wakifanikiwa unaumia. Maana hiyo unajikuta umeingia kutenda kazi pamoja na nani? Na shetani. Utajikuta wale watu unachuki nao, hawajakukosea. Kama hivi tunaabudu hapa, lakini mtu aliyetoka hapa anatuwazia vibaya kweli. Sasa tunatuwazia vibaya, tumekosa nini? Umekwazika wewe, ukaondoka wewe. Alafu yaani unajikuta moja kwa moja unaingia kwenye dhambi ya kumtumikia shetani bila kujua. Mpaka unaanza kuongea uongo. Unajua kwa hivi. Nakumbuka kulikuwa limetokea kanisa moja limetokea maasi kama miaka miwili mmoja iliyopita. Mchungaji mmoja ambaye alikuwa anapigania. Yaani siku moja nimkutana naye, mimi nashughulika mkutano pale. Anakuja bwana, mchungaji Mapamba, angalia bwana, huyu askofu mkuu amefanya hivi, akaelezea vingi, amenunua magari yenyewe amenunua kwa jina la kanisa, alafu kumbe anafanya biashara. Akasema sasa mimi nawaza mkutano, yeye ananisemesha. Sikupata ujasiri kwamba hebu niachie bwana. Siku nyingine nimetoka hapa naenda kule, akaniona akanisimamisha gari. Ingia. Hii mpaka karibu siku yangu. Yaani kutoka pale mpaka nilipomshusha anaongelea hayo hayo. Wenzake tunazungumza injili, yeye anazungumza migogoro. Lakini nia kutafuta cheo. Nia awe kiongozi. Ndio maana makanisa mengi unakuta yanapasuka, lakini kinachoendelea ndani aidha linaendelea kwa ukubwa, lakini kilichomo ndani sio Mungu, au haliendelei. Kwa nini? Halina neema ya kiungu ndani. Halo? Lakini pia uasi unafungulia mauti kwa waasi. Uasi unafungulia mauti kwa waasi. Kusoma kwenye kitabu hicho tusoma Samueli wa kwanza, sorry, Hesabu sura 16 kama ambavyo tumesoma na ule mstari 28. 16 kuanzia mstari 28, Biblia inasema Musa akasema, kwa jambo hili mtajua kuwa Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote watu wafavyo, au kama watapatizwa kwa mapatizo ya watu wote, hapo Bwana hakunituma. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na nchi hiyo ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao wakashukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua kwamba watu wao wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza watu wa nyumba zao wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Na basi wao wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wa hali hai, nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Waisraeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije ikatumeza na sisi. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Mia ngapi? Wakaondoka wakafa. Kwa watu 250 wakafa. Lakini ukiangalia mstari ule wa 40, 49, ukiangalia tena watu wengine tena wakaja kufa. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa watu 400, walikuwa watu 14,700, zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora kule. Hawa ndio walionga mkono. He, na mchungaji Mapamba amezidi. Yani fulani, yani kwa sababu yake tu. Bwana, ukiona mtu anaadhibiwa kwa sababu ya kuasi, mwanangu, fyata. Fyata nini? Fyata ili uwe salama. Jamani sawa? Fyata mdomo ili uwe salama. Jamani Bwana sasa. Unajua watu wenye msimamo huwa daima wako salama. Watu wenye msimamo, watu wenye msimamo wanataka hoja, ila wajinga wanataka kuuliza kelele ziko wapi. Wajinga wanataka kuuliza. Ndio maana hapa ikitokea mtu kutangaza, hey, yani huko una mko, yani huko hivi, ehe, watu wote utaangalia, wewe kakae mlangoni karekodi pale, angalia wajinga. Lakini mwenye akili anaenda kwa sababu, why am I going there? Naenda kwa nini? Kwa nini? Halo? Mungu akusaidie. Bwana kuepushe na haya. Maana yanapokuja yanakuja kwa mbinu kweli, lakini Bwana na akusaidie. Hoja, jiandae kutojiunga. Mimi mchungaji wako nimehudhuria makanisa mengi, maasi na asiyoasi, lakini sijawahi kuwa upande wa uasi. Miaka yangu yote hoja ni kuwa na maamuzi. Nimemfuata Yesu, sijafuata watu. Simama na msimamo wa kwako wewe.